Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imesema ni muhimu kuweka adhabu kwa maafisa masuuli wanaoshindwa kutekeleza mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mwenyekiti wa PAC Nangonywa Kaboyoka amesema hayo bungeni Dodoma jana jioni wakati anasoma taarifa kuhusu utekelezaji wa maazimio ya bunge yatokanayo na taarifa za CAG kwa mwaka 2020 na 21. Kaboyoka alisema ni muda mwafaka wa kuboresha sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma hasa katika eneo la adhabu. Alisema pia kamati imetoa maoni kuwa ni muda mwafaka wa bunge kuangalia uwezekano wa kuboresha sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia maofisa masuuli kujibu na kutekeleza hoja za CAG na maazimio ya bunge. Kaboyoka alisema utekelezaji wa maazimio ya bunge yatokanayo na taarifa za CAG kwa ukaguzi wa hesabu za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka 2020 na 21 bado ni changamoto za kiutekelezaji. Alisema kamati ina maoni kuwa utekelezaji wa mapendekezo ya CAG kwa miaka iliyopita bado hujafanyika ipasavyo, hasa kutokana na uwepo wa mapendekezo 1104 ambayo hayajatekelezwa bado kabisa katika serikali kuu na mapendekezo 9 ambayo hayajatekelezwa katika mashirika ya umma. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.